Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabiina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu wa Islam wa Masjid Muhammad na wote wale ambao watafanikiwa kuweza kushuhudia tukio hili, aliyepo mbele yetu ni ukhti yetu anaitwa Esther Muhina, si ndio?
Mhina.
Esther Muhina. Ndugu yetu Esther Muhina amekuja hapa kwa lengo la kuweza kubadilisha dini. Tunaposema dini, katika dunia hii kuna dini nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala analikiri hilo katika Qur'an pale aliposema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dina, ghayra al-islam dina, na atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, basi haitokubaliwa dini yake hiyo. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye katika maisha ya akhira atakuwa ni katika waliopata hasara. Kwa hiyo katika aya hizi ukiangalia ni ishara ya kwamba dini katika dunia hii zipo nyingi, lakini pamoja na wingi wa dini mbalimbali zilizopo, dini pekee ambayo aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana, dini pekee anayoitambua yeye Allah ambaye ameniumba mimi na wewe ambaye unashuhudia tukio hili, ni dini ya Uislamu. Ndio dini ambayo anaitambua na aliyoiweka kila mwanadamu aweze kuifata, na ndiyo itaweza kumpa mtu salama katika maisha yake ya dunia na ya akhera. Ndugu yetu Esther ameliweza kuliona hilo kwa yale mwenyewe aliyoweza kuyapitia, ataweza kutuambia hapo baadaye ni yapi mwenyewe aliweza kuyapitia, njia gani aliweza kuzipita mpaka akaweza kubainikiwa na haki, akaweza kuona dini iliyokuwa ya kweli ni dini ya Uislamu. Lakini kabla ya hapo hatujaweza kuyajua hayo, kuna mambo ambayo hayataki kucheleweshwa. Miongoni mwa mambo ambayo hayataki kucheleweshwa ni mtu anapotaka kusilimu kutoka katika dini aliyokuwa nayo awali kuingia katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Hataki kucheleweshwa hata kidogo, kwa sababu hatujui ni muda gani sisi tumebakisha katika maisha yetu ya duniani. Kwa hiyo pale anapotaka tu kuingia katika dini ya haki, anatakiwa afanyiwe haraka kuingia katika dini ya haki, kisha mambo mengine ndiyo yaweze kuendelea. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ambayo tutafanya ni kumtamkisha kalima ya shahada, kalima pekee ambayo inamuingiza mtu katika dini ya Kiislamu na kumtoa katika dini isiyokuwa ya Uislamu. Tutamtamkisha kalima hii awe tayari ameshaingia katika Uislamu, kisha baada ya hapo tutamuuliza maswali mawili matatu ili iwe ni faida kwetu sisi tuliohudhuria hapa, lakini pia faida kwa wengine ambao wataweza kulishuhudia tukio hili. Mimi naitwa Al-Mubajjal Ilyas ibn Shaban, na hapa tulipo ni Masjid Muhammad kwa Njeka, Tanga, Tanzania. Ndugu yetu Esther, Esther Muhina, si ndio?
Ndiyo,
Umeamua kwa ridhaa yako kuingia katika dini ya Kiislamu?
ndiyo, nimeamua mwenyewe.
Umeamua mwenyewe eh? Okay, sasa kuingia katika dini ya Kiislamu si kazi kubwa, ni maneno tu unayatamka. Maneno haya tutatamka kwa lugha ya Kiarabu, kisha tutayasema kwa Kiswahili. Sawa? Utakachofanya wewe ni kunifuatisha yale ambayo ninayasema, vile ninavyosema nawe utasema. Sawa?
Ndiyo.
Sema ashhadu
Ashhadu
an
an
la ilaha
la ilaha
illa Allah
illa
illa Allah
ilaha
Allah wa ashhadu
Allah wa shahadu anna Muhammad
anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Mashallah. Haya ndiyo maneno ambayo mtu humtoa katika dini aliyokuwa nayo awali na kumuingiza katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Maana yake sema ninakiri
Ninakiri
kwa ulimi
kwa ulimi
na kwa moyo ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa
na kwa moyo ya kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa
isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah,
na hakika ya Muhammad
na hakika ya Muhammad
ni mtume wake.
ni mtume wake.
Haya maneno ndo maana yake. Allahu akbar, Allahu akbar. Maana yake kwamba kuanzia sasa umekiri ya kwamba katika haya maisha ya duniani na akhera, aliyekuwa na haki na muumba wa yote na aliyekuwa na haki ya kuabudiwa ni nani? Allah. Ni nani?
Ni
Allah. Sema Allah.
Allah.
Yeye ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mke wala mtoto wala hana ndugu, sawa, hana ndugu, lam yattakhidh sahibatan wala walada, hajapata kuumba mke wake wala hana mtoto. Ni kinyume na ile itikadi uliyokuwepo nayo awali. Mwanzo ulikuwa dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Wa madhehebu gani?
Anglikana.
Anglikana. Lakini kuanzia sasa kwa kutamka maneno haya tayari umekuwa Muislamu. Mashaallah. Allahu Akbar. Hongera sana. Mashaallah. Tayari ndugu yetu amekuwa ni Muislamu. Tayari ameshakuwa ni Muislamu. Alhamdulillah. Sasa hapa Allah ni mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kutufahamisha dini yake. Sawa. Lakini pia huku ulikotoka kulikuwa na mtu anaitwa Isa ambaye wengine wanamuita Yesu. Sawa.
Ndio.
Yeye alikuwa ni mwanadamu, naye pia alitumwa na huyo Allah kuja kufundisha mafundisho yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma. Kwa hiyo Isa ama huyo Yesu ni mtume kama vile alivyokuwa Muhammad. Sawa? Lakini Allah Mungu yeye ni mmoja tu. Au wengine wote aliwatuma kama alivyomtuma Ibrahim, alivyomtuma Zakaria, alivyomtuma Ilyasi, alivyowatuma na mitume wengine. Hawa aliwatuma kuja kutufundisha sisi ustaarabu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala, tabia anazozitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Hapo mwanzo ulikuwa ukisikia Yesu unamchukulia kama nani?
Mimi
Mwanzo.
kama mtume aliyetumwa na yeye
Kwanza ulikuwa unamchukulia ni nani?
ni kama Mungu,
Ni Mungu. Lakini kuanzia sasa humtambui hivyo, unamtambua kama mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
kama mtume.
Mashaallah. Hii ndio itikadi ambayo anatakiwa kila mwanadamu na kila kiumbe aweze kuwa nayo, na ndio itikadi iliyokuwa salim, iliyokuwa salama kabisa. Hongera sana.
Asante.
Katika Uislamu tuna majina mengi, pamoja na kwamba unaweza ukabakia na jina lako hilo. Uislamu haukulazimishi kwamba eti ubadilishe jina, lakini kuna majina mazuri ambayo yakitajwa unajua haya ni majina ya Kiislamu, si ndio? Pengine ungependa wewe uitwe nani kutoka kwenye Esther katika Uislamu, kwa sababu mtu ukisikia Esther unajua huyu ni Mkristo. Yaani ya majina yako hivyo.
Ndio.
Lakini ukisikia Aisha, ukisikia Khadija, ukisikia Fatima, ukisikia sijui nani, unajua haya ni majina ya Kiislamu.
Islamu.
Na majina yanabakia kuwa majina tu. Naweza kama mtu ni jina la Kiislamu lakini maisha anayoishi ni kama Mkristo. Na anaweza kawa mtu ana jina la Kikristo lakini akawa ni Muislamu na anaishi Kiislamu. Sawa? Sasa wewe ungependa jina gani pengine ambalo kwa sasa tuweze kukutambua na uweze kuitwa kuanzia sasa inshallah?
Neila.
Naila. Naila au Leila?
Neila.
Naira. Allahu Akbar. Naira. Ukti yetu amechagua jina la Naira. Kwa nini Naira? Kwa nini?
Nimelipenda.
Uliwahi kulisikia wapi?
Yapo nayasikia tu.
Unasikia? Kuna jirani pengine anaitwa hivi.
Ah,
Almuhimu umelipenda.
nimelipenda,
Unajua maana ya Naira?
bado sijajua.
Naira maana yake yani ni kitu kilichokuwa na nuru, chenye kupendeza.
Kama ulivyokuwa na nuru wewe unavyopendeza. Mashaallah, umechagua jina ambalo linaendana na wewe. Kwa hiyo ukti yetu kuanzia sasa anaitwa Naira. Sawa? Anaitwa Naira. Hebu tumuite sote Naira. Ukti Naira. Ukti Naira binti Muhina, si ndio? Jina la baba aliyabadiliki. Sawa? Huko mbele hukubadilishi huko. Baba si bado ni Mkristo?
Baba yeye ni Mkristo baba.
Kwa hiyo huko mbele ubadilishi. Kwa hakuna mwenye nafasi ya kuweza kumbadilisha mtu jina. Yaani wewe unabadilisha la kwako tu. Sawa? Ukti Naira, hongera sana.
Asante.
Ayuha almushahid, mtazamaji na unayeshuhudia tukio hili, tayari ukti yetu Naira ameweza kuingia katika dini ya Kiislamu. Hapo mwanzo alikuwa yuko katika dini ya Kikristo akitambulika kama Esther Muhina, lakini kwa sasa ni Naira Muhina kwa jina lililokuwa amelichagua mwenyewe na analipenda, na alhamdulillah sote tumefurahia kwa sababu ni jina linaloendana kabisa na yeye alivyo. Mashallah, Allah ajalie awe ni mwenye nuru, nuru yake iweze kuzagaa katika dunia hii na akhera pia, afanikiwe katika maisha yake ya duniani na akhera. Tuseme amin. Mashallah. Kitu ambacho pengine mimi na wewe tulikuwa tuna shauku sana ya kutaka kujua ni hiki hapa kinachofuata. Ni kitu gani? Wakati yetu Naira kiliweza kumshawishi, aliweza kuona na lipi aliweza kupitia mpaka kuweza kujua dini ya haki ni dini ya Kiislamu. Leo tukiwa Masjidi Muhammad siku ya Ijumaa ya tarehe 16, 16 ndiyo ya tarehe kumi na ngapi leo?
16.
16 mwezi wa pili mwaka 2024 ndugu yetu Naira akaweza kuingia katika dini ya Kiislamu. Ni kipi ambacho uliweza kukipitia na yapi yaliweza kukushawishi kuweza kuingia katika dini ya Kiislamu?
Mimi kitu cha kwanza, kuna ndoto zilikuwa zinanisumbua. Mara naota niko msikitini, na swali, mara nipo msikitini nacheza na watoto, mara nipo yani sehemu mbalimbali na swali na wanawake watupu. Hizo ndoto nilikuwa najiuliza kwa nini naota hivi, sikupata jibu. Ni muda. Na ndoto ya mwisho ni ya wiki iliyopita, niliota napewa msahafu, nikajiuliza kwa nini ni mwanaume ananipa ule msahafu.
Na nani anayekupa? Au
Nikajiuliza ni kwa nini hivi, kwa nini hizi ndoto naziota sana sana nipo msikitini, kwa nini sote nipo kanisani lakini nipo msikitini, wengine ninafanya usafi msikitini nikiwa na watoto. Nikajiuliza maswali mengi lakini sikupata jibu. Baadaye ndo nikasema labda ngoja niingie huko ndo kwenye ukweli, ndo nilipoamua huko, nikawafuata baadhi ya watu nikawaambia.
Nao wakakushaurije?
Walinishauri ni wewe mwenyewe angalia moyo wako jinsi unavyokutuma, usije ukabadilisha dini lakini moyo haupo.
Au uliwafuata na kueleza ni katika ndugu, yaani ndugu zako?
Ni watu wangu tu wa karibu, sio ndugu. Kwa ndugu hamna anayejua.
Kwa ndugu hamna anayejua. Ndugu zako wako wapi? Kwani
Mimi wako wilayani huko Handeni,
wapi? Handeni. Kwa hiyo hawajui haya maamuzi ambayo umeweza kuyafanya,
kwa wao hawajui.
hawajui. Unahisi hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikajitokeza wao watakapojua?
Changamoto ipo, ipo tena kubwa tu,
Kama ipi unahisi pengine inaweza ikajitokeza?
ni pale ndugu labda kuongea, kulaumu kwa nini umeamua hivyo, hata pia na labda kunitenga. Hizo ni changamoto.
Kwa nini umehisi hizo zinaweza kujitokeza? Ulishawahi kuona mtu ambaye aliweza kusilimu pengine akamkuta kama hayo?
Hapo.
Wapi?
Na hapo hapo kwenye familia.
Kwenye familia yenu.
Wako ambao waliwahi kusilimu yakawakuta kama hayo unayosema.
Ndio.
Na unahisi kwa nini yanatokea hayo pale mtu anaposilimu basi wanachukua maamuzi ya kumtenga, ya kutenga ama kukufanyia mengi kama hayo?
Kwa sababu unajua unapotoka kwenye dini ambayo yani umezaliwa nayo, inakuwa yani tuseme ni kama kufanya nini, yaani kuwa umekataa dini yako, yaani familia wanaona kama vile umeidhalilisha dini ambayo umetoka. Kwa huko ulipoingia inaweza kawa yani kimawazo tu wao wenyewe kwa hawakubaliani na ile hali ya kuwa wewe kwa nini umetoka huku umeenda huku, na wakati umezaliwa huku kila kitu umepata ukiwa kwenye Ukristo, leo hii umekaa na dini yako na kwenda dini nyingine, kwa hiyo inakuwa sio virahisi.
Umejipangaje? Unahisi kama haya yanatokea, umejipangaje kama yatatokea?
Kujipanga ni hapo itakapotokea ndo nitakapojipanga. Kwa sasa hivi kwa sababu bado sijaona ile changamoto, bado sijaipata.
Unahisi kama yanatokea yanaweza akabadilisha chochote katika haya maamuzi uliyoyafanya?
Hapana, kwa sababu haiwezi kubadilisha, kwa sababu watu watasema, wataongea tu, wataacha pale, lakini kwa sababu ni maneno ambayo saa ingine anaweza akavunja moyo, akakukasirisha, akakufanya nini, kwa sababu nimeamua nitaipokea tu hiyo changamoto, alafu baadaye najua yatakaa.
Allahu Akbar. Kwa hiyo litokee litakalotokea, lakini maamuzi uliyoyafanya huwezi kurudi nyuma.
Siwezi, siwezi.
Mashallah, Allah akupe thabati. Nikwambie kwamba Allah amekuchagua. Hii fursa si wengi ambao wanaipata, kuzaliwa katika dini isiyokuwa ya Uislamu, kisha Allah akakuonyesha fursa kama hii, sio wengi ambao wanabahatika kuipata. Sasa ukiona wewe ni katika wale wachache ambao Allah amewachagua na kuwapa nafasi ya kutambua ukweli wa dini ya Kiislamu, basi ujue Allah anakupenda na anataka akakupe malipo yaliyokuwa makubwa. Hongera sana. Allah anakupenda na wewe inabidi umpende.
Nitampenda.
Ukweli wa kumpenda Allah ni kufanya maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Sawa?
Ndio.
Katika maisha ambayo unaishi, unaishi na nani kwa sasa?
Kwa mimi naishi mimi kama mimi najitegemea mwenyewe.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya hoteli.
Hoteli. Mama ntilie.
Ni hizo hoteli za kitalii.
Hoteli za kitalii. Aha. Kwa hiyo ni sehemu za ajira, yani umeajiriwa, sio kujitegemea. Na hili ulilofanya haliwezi kuleta changamoto kwenye ajira yako?
Kuleta changamoto kwenye ajira hapana, labda kwenye upande wa watu. Hapo inaleta changamoto, italeta changamoto kwa sababu baadhi ya watu wataongea, hiyo ndio changamoto.
Lakini pia watakao kupongeza pia wapo.
Na yani ni wengi.
Mashallah. Kuna utofauti gani ambao unahisi katika maisha ya kwenye dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu? Umeishi na wengi, umeishi na jamii ambayo ina Wakristo na Waislamu. Tofauti iko wapi? Na unahisi kwenye Uislamu nini kilichokuwa kinakuvutia mpaka unasema na mimi kama nakuwa Muislamu napenda sana kufanya hivi na hivi na hivi?
Tofauti upo kwenye Ukristo na Uislamu, labda ni pale asilimia kubwa kujistiri, mavazi, yani kuvaa yale mavazi unajua ya stara,
Kwenye ya stara. Mashaallah.
kwa sababu sisi Wakristo wengi yani tunajua yani vazi ni lolote tu tukivaa sisi
Wao Wakristo kwa sababu wewe tayari wewe si Mkristo tena.
haya ni hao Wakristo
Si ndio?
ndio. Kwa sasa
Kwa hiyo kujistiri lilikuwa hili linakufanya yani unapenda sana.
Ninapenda, lakini sasa unajua kuna vile vitu ambavyo unakuwa unavyo. Kama mimi nimekuwa ninavyo kwa mavazi yangu vile nilivyo, naweza nikavaa leo kisuruali, kesho kikaptula, kimini.
Haya.
Alafu unakwenda zako kazini.
Nakuwa yani niko nikisema nakuwa nipo huru. Sasa ile
Ukawa
kila umri, yani tuseme kila miaka inavyozidi kwenda, naona hapana. Mimi sasa hivi umri wangu nini? Sasa nitafanyeje? Nitaachaje? Unajua kuacha napo ni kazi, kitu ambacho unacho. Lakini nikaona napenda sana pale watu wanapojistiri Waislamu.
Mashallah. Kwa hiyo akipita Muislamu mwanamke akajistiri vizuri, unasema ah, na mimi natamani kama ningekuwa kama yeye.
Sasa ni kama vile mtu ambaye yani ipo kwenye damu kwa vazi langu ni hili ili, hata kama nimemwona mtu kajistiri kule, yani napenda, lakini mimi nabaki na vazi langu tu lile.
Sasa hivi ni Muislamu. Mavazi yako yatakuwaje?
Ni kama hivyo unavyoona nilivyovaa, ndio atakuwa.
Ni stara kwenda mbele sasa.
Japo hata watu hawatajua, watajua.
Tasema mbona kabadilika huyu sasa hivi, mavazi aliyokuwa nayo na sasa ni tofauti.
Ndio.
Mashallah, hongera sana.
Asante.
Unamwambiaje aliyekuwa anakushuhudia pengine hajabahatika kuwa Muislamu, anakuangalia sasa hivi, unamwambiaje? Yeye si Muislamu, hebu mpe neno, unamwambiaje?
Yaani yeye si Muislamu,
Si Muislamu yeye. Unamwambiaje?
Ningependa kumshauri aingie kwenye Uislamu, lakini sasa ni pale labda atakaponiona mimi yani ninafanya juhudi ya katika dini yangu ya Kiislamu kwa ninafanya nini, najifunza yani najifunza nini Qur'ani, na nakuwa niko na bidii kwenye kuswali. Sasa nitakapomwambia yule ambaye si Muislamu kuwa hebu ingia huku panastahili, kwa sasa hivi sidhani kama naweza kumwambia kwa sababu ndo nimeshaingia. Kwa yule aliyenizoea labda mpaka anione yani kimawazo, kielimu, yani ile yani ni msaada wa aina wowote yani ambao unaoweza kuupata mimi ambaye ni Muislamu sasa. Ndio naomba msaada huu. Wawe karibu na mimi, wakinifundisha vitu mbalimbali.
Mashallah. Unakali yapi?
Nakaa Donge Mwisho.
Donge Mwisho ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Kwa sasa unaitwa
Naira.
Naira. Anaitwa Naira binti Muhina. Naira binti Muhina. Hongera sana. Kwa kumalizia, Muislamu ambaye anakutazama naye unamwambiaje?
Anayenitazama sasa hivi.
Muislamu unamwambiaje? Na hawa ambao wanakushuhudia hapa unamwambiaje?
Kama Muislamu ambaye hana tabia ya kuswali, anatakiwa aswali, amrudie Mungu wake.
Allahu Akbar. Mashaallah.
Ndio hapo hata hao wanaonitazama kama wanakujaga mara moja moja kwenye kuswali, waongeze bidii.
Allahu Akbar. Kama kuna Muislamu aliyekuwa hasali, Ukti Naira anasema aswali. Kama alikuwa anakuja mara moja moja msikitini, basi aweze kuja kila wakati msikitini. Huyu ameingia sasa hivi katika Uislamu na nasaha zake ndio hizo. Hebu angalia ni namna gani anatupa nasaha za kutaka tushikamane na ibada. Ananikumbusha siku aliyosilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mara baada ya kusilimu tu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alasna ala alhaq, ewe Mtume, sisi hatuko kwenye haki? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bala, sisi tuko kwenye haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia hivyo, Umar ibn al-Khattab anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima nastakhifu bidinina, kwa nini basi tudhalilike na dini yetu? Kwa nini tunajificha ficha? Kwa nini tusitoke na sisi tukaonekana kwamba sisi ni Waislamu? Mara baada ya kusilimu akawa anaonyesha Uislamu wake na akataka watu watoke walipokuwa mafichoni waweze kwenda katika msikiti wa Masjid al-Haram kwenda kudhihirisha yale ambayo wanayaamini. Alhamdulillah, na ndivyo dada yetu mara baada ya kusilimu Haraka sana anakunasihi wewe kwamba wewe uliyekuwa Muislamu, hiyo ni neema, unatakiwa ushikamane na Uislamu uliokuwa nao, uelewe ya kwamba utakwenda kuulizwa. Na wewe usiyekuwa Muislamu, Ukti Naira anasema karibu katika Uislamu uweze kushuhudia mazuri, dini yenye upendo, dini inayofundisha tabia nzuri kama Ukti Naira iliyokuwa inamvutia namna ya kujistiri. Hongera sana Ukti Naira.
Asante baba, msamehe mzee.
Mashaallah. Shukran sana mtazamaji na wewe ambaye unatushuhudia sisi kuanzia sasa kutoka Masjidi Muhammad. Hatutakuwa na ziada zaidi ya kuweza kuongea na wawili watatu ambao wameweza kulishuhudia tukio hili na waweze kutuambia ni namna gani wameweza kupokea haya ambayo umeweza kuyasikia. Ni jukumu lako wewe ambaye umeweza kuliona hili, basi ukaweza kuweza kutoa msaada kwa ukti yetu huyu kuweza kuyafikia malengo yake. Anataka sehemu sahihi ya kusoma, lakini pia anataka aweze kupata kujua Uislamu, aweze kufundisha Uislamu kama alivyokuwa katika Ukristo anafundisha watoto mambo mbalimbali yanayohusiana na Ukristo. Ukti Naira, vipi, una mume?
Hapana, sina mume.
Una mume? Ah. Sasa kwenye Uislamu mtu atakiwa kama wewe uwe na mume eh? Unasemaje kuhusiana na hili? Kama anatokea vipi, inakuwaje? Uko tayari au?
Ah, nipo tayari kwa sababu ni jambo jema.
Mashallah. Watoto?
Nina mtoto mmoja tu.
Una mtoto mmoja wa kiume wa kike?
Wa kike.
Ana umri gani?
Miaka 5.
Ana miaka 5. Fursa hii kwa wale vijana wenzangu. Una simu?
Simu ninacho. Sijui kiswaswadu changu kiwapi, ninacho.
Inshallah tutaweza kukuunganisha na Ukti Naira pale ambapo utaweza kuhitaji insha Allahu azza wa jalla. Niko naye hapa mmoja katika wale ambao wameweza kushuhudia, al-akhi Abdullah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hali zinasemaje?
Alhamdulillah.
Mashallah, tumeweza kusikia hapa ukti yetu yale ambayo ameweza kuyasema. Una lipi la kusema katika yale ambayo tumeweza kuyashuhudia hapa na furaha ambayo imeweza kuonekana mara baada ya ukti yetu kuchagua dini ya Kiislamu na kuweza kuingia katika dini ya Kiislamu?
Kikubwa ni kumshukuru Allah na kusema alhamdulillah, sote kwa pamoja, kwa sababu Allah amemjalia ameifahamu haki, japokuwa upande mwingine unaweza kusema kama alichelewa fulani, lakini kikubwa kwenye dini yetu tunaangalia mwisho mwema.
Mashallah.
Kwa hiyo kiufupi, kwa upande mwingine pia tunasema hajachelewa. Kwa hiyo hakuhitaji pesa wala hakuhitaji chochote katika kuingia katika dini ya Uislamu. Kama ulivyosema, ni matamshi tu, mtu kutamka na kuamini kwa moyo na kutamka na kufanya vile vitendo.
Mashallah.
Kwa hiyo fursa zipo nyingi na mlango uko wazi kuingia katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo yoyote, sio Ukti Naira tu, yoyote ambaye haipo katika haki, naomba Allah amjalie, awafanyie wepesi waifahamu haki na waingie katika haki.
Mashallah. Shukran sana.
Ahsante.
Mtazamaji na unayeshuhudia tukio hili katika Masjid Muhammad, bado tuko na wale ambao wameweza ku. Assalamu alaykum. Kwema. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Leila.
Mama Leila. Mama Leila, unaweza kuishika?
Naweza kuishika.
Unaitwa?
Naitwa Mama Leila.
Mama Leila. Mama Leila ni mkazi wapi?
Mkazi wa hapa Msakangoto.
Mkazi wa Msakangoto. Mama Leila au Naira?
Mama Leila.
Mama Leila, umeshuhudia Ukti Naira alivyoingia katika dini ya Kiislamu.
Ndiyo, nimelipokea na furahi sana kuingia katika dini ya Kiislamu.
Umelipokeaje?
Nashukuru.
Mashaallah, kwa nini umefanya?
Nimelipokea. Nimelipokea kwa moyo mmoja. Nimefurahi sana kutoka katika dini kuingia kwenye dini ya Kiislamu.
Mashaallah. Unaambiaje anayekutazama ambaye hajabahatika kuingia katika dini ya Kiislamu?
Na nani afanye kama Naira alivyofanya.
Aweze kuingia katika dini ya Kiislamu.
Dini ya Kiislamu.
Mashaallah. Shukrani sana. Asante. Mtazamaji na unayetushuhudia ni ukti mbalimbali hawa ambao wameweza kulishuhudia tukio hili. Ukti, salamu alaykum wa rahmatullah.
Kwema. Unaitwa nani?
Umu Shabani,
Umu Shaban. Unakalia wapi?
nakalia Tanga, nakalia Podonge.
Unakalia Tanga? Donge. Mashallah. Umemwona Ukti Naira ameweza kusilimu. Unalizungumziaje tukio hili?
Nashukuru sana kuingia Uislamu. Nashukuru sana.
Unawaambiaje wale ambao hawajabahatika kuingia katika Uislamu, unawaambiaje?
Nawaambia ili waingie kwenye Uislamu.
Waingie katika Kwa nini?
Dini ya Uislamu. Nimependa tu ili waingie.
Waingie eh? Mashallah. Hongera.
Asante.
Shukran sana. Na katika ambao tuko nao vile vile ni ukti yetu hapa akiwa na koa koa. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, vipi Nashukuru alhamdulillah.
Vipi hali? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bilhuda Ramadhani.
Bilhuda.
Ramadhani.
Bilhuda Ramadhani, mkazi wapi?
Mkazi hapa hapo Geza.
Geza. Umeshuhudia Ukti Naira ameingia katika dini ya Kiislamu. Umelipokeaje tukio hili?
Nimelipokea, nashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe taafifu. Akisoma Qur'ani aelewe.
Amin.
Mwenyezi Mungu amuongoze hapa duniani mpaka kiyama. Awe Muislamu wa haki.
Mashallah. Shukran sana. Na yule ambaye hajakuwa Muislamu unamwambiaje anakutazama?
Inshallah. Mwambie Mwenyezi Mungu naye amjalie aingie kwenye dini ya haki ya Uislamu.
Mashallah. Shukran sana.
Haya, inshallah.
Asante. Mushahid ambaye unatushuhudia, tuko na mwingine hapa. Tuko naye mama yetu hapa. Asalamu alaykum warahmatullah.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Kwema?
Kwema.
Vipi hali?
Hali nzuri.
Mama, umeshuhudia Ukti Naira alivyoingia katika dini ya Kiislamu.
Nashuhudia.
Umelichukuliaje tukio hili?
Nalichukulia ndio zuri.
Vizuri.
Hongera. Nampa hongera.
Aongea. Mashallah. Na yule ambaye anakutazama naye unamwambiaje? Yule ambaye hajabahatika kuingia kwenye Uislamu bado yuko katika dini nyingine unamwambiaje?
Mwambie naye aingie.
Aingie.
Angilie hiyo dini ya Kiislamu inshallah.
Aingie katika dini ya Kiislamu. Kwa nini aingie kwenye dini ya Kiislamu?
Kwa ndio bora.
Ndio bora. Ndio dini ya haki, si ndio?
Inshallah.
Mashallah. Shukran sana.
Shukrani sana. Shukuru.
Asante. Katika ambao wameweza kujitokeza hapa, tuko katika maeneo ya Masjid Muhammad. Ni Ustazi Omar. Ustazi Omar, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Hali zinasemaje?
Khairi tupo.
Ukti Naira ameingia katika dini ya Kiislamu.
Naam.
Umelipokeaje tukio hili?
Alhamdulillah, ni jambo tumepokea vizuri sana. Sababu ni jambo ambalo ni jambo jema kwa kila ambaye yupo katika upande wa pili na akaweza kutambua kwamba ipo ni ipi dini ya haki na akaweza kuifuata kabisa.
Mashallah. Kwa yule ambaye hajabahatika kupata bahati hii unamwambiaje?
Namwambia akaribie naye aingie katika dini ya Uislamu ili na yeye aweze kuyaona yaliyo mazuri, na insha Allah Allah amjalie huyo aliingia na ambao watakao kuingia basi nao wafanikishe katika jambo yao, ila wafuate yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha na wayawache yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Sio kuingia katika Uislamu tu, uingie na utekeleze vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameamrisha. Kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ustadh Umar Juma bin Umar.
Unapatikana wapi?
Penda Imamu wa Msakangoto, ndio napatikana Msakangoto.
Mashallah. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Ni wengi walioshuhudia na furaha wako nayo. Tuko na mzee wetu hapa. Asalamu alaykum wa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Haji bin Shaban.
Haji bin Shaban. Umeshuhudia tukio hili la Ukti Naira kuingia katika dini ya Kiislamu. Una uambiaje wanaokutazama na wale ambao wameguswa na hili?
Nawaambia kuwa wajue kwa kuwa Uislamu ndio dini ya haki. Na mpaka yule mama kafikiriaje, wewe una isije kafikiriaje mpaka alipoamua kuingia katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo na wewe uliyekuwa bado hujafikiria, inatakiwa ukae ufikirie, kwa kuwa dini ya Uislamu ndio dini ya haki. Unaipoteza fursa ya kuweza kuwa Muislamu wakati unakupita. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwa kuwa Uislamu ndio dini ya haki, fanya haraka uweze kufika kwenye dini ya haki, usipoteze muda.
Mashaallah. Hongera sana. Shukrani sana.
Inshallah.
Katika vijana ambao wameweza kushuhudia tukio hili ni vijana wakiwa wamepoa kabisa, wamefurahi kutokana na lile ambalo limeweza kujitokeza. Alhabibi, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Musa Abdallah.
Musa Abdallah, mkazi wapi?
Kwa Njeka hapa hapa.
Mkazi wa Kwanjeka. Ukti Naira ameingia katika dini ya Kiislamu. Umelipokeaje tukio hili?
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amemuonyesha njia iliyokuwa sahihi, na sisi Tunamwombea kwa Mungu amfanyie wepesi na amtangulie inshallah.
Mashallah. Kwa wale Waislamu ambao hawajui kwamba wako kwenye neema, mpaka wasiokuwa Waislamu wanaingia kwenye dini ya Kiislamu, lakini Muislamu mwenyewe pengine hajitambui na wala hajui kwamba yuko kwenye neema, unamwambiaje?
Allah naye amfanyie wepesi, amuongoshe na muonyeshe njia iliyokuwa sahihi inshallah.
Mashallah.
Naam.
Shukran sana.
Naam bwana. Asante.
Alhabibi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Abu Hussein Nasr.
Hussein Nasr. Umeshuhudia tukio hili, umelipokea kwa hisia gani tukio hili?
Anapokea kwa hisia kubwa sana. Waislamu tunazidi kuongezeka, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Vijana wengi hawafanyi ibada, hawajui kwamba wako kwenye neema. Unaambiaje vijana ambao wanakutazama wakati huu?
Vijana wenzangu nawaambia, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu waamke, kwa sababu hii ni neema kubwa sana kuwa Muislamu na kufanya ibada.
Allahu Akbar. Mashaallah. Wewe ni mkazi wa Kwanjeka?
Naam, mkazi wa Kwanjeka.
Lakini tumesikia pia yetu kwamba hana mke, hana mume. Vipi?
Inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi atapata. Mimi nishatangulia.
Wewe una?
Na mke.
Wala una mpango kuongeza kwa sasa?
Mwenyezi Mungu akijalia mbeleni nitaongeza inshallah.
Shukrani sana.
Asante.
Tumalizie na Ustazi Hassan hapa. Kwa kabisa limetokea hapa Masjid Muhammad na tayari ukti yetu Naira ameingia katika dini ya Kiislamu. Ukiwa kama ni katika viongozi wa Masjid Muhammad, unalizungumziaje tukio hili?
Mimi nalizungumzia, nampa pongezi tu ndugu yetu kwa kumjalia Mwenyezi Mungu akaiona haki na akaweza kuifuata. Kwa hivyo mimi naambia wale waliokuwa hawajaiona wakiwamo hawa Waislamu, kwa sababu wache hao Wakristo, hawa Waislamu ndio ambao hawataki kufuata dini yao. Wale waliokuwa ni nje na Uislamu ndio ambao sasa hivi wanaiona ni haki na wanaweza kuifuata. Hili naomba iwe ni fundisho, tukiwa ndani ya Masjidi Muhammad, wale walio nje ambao ni Waislamu basi wakimbilie. Yeye huyo aliyesilimu sasa hivi asema ataka awe ni mwalimu, lakini mimi namuombea awe ni muhadhiri insha Allah, kama wenzake ambao wanaingia kwenye Uislamu na Mungu akawapa takwa haraka haraka wakawa ni wahadhiri, na yeye namuombea awe ni muhadhiri ya dini ya Kiislamu, ili sisi Waislamu liwe ni fundisho kwa hawa wengine ndio kuwatwajeka nyuma nyuma inshallah.
Mashaallah. Shukran sana.
Inshallah.
Mtazamaji, na uliweza kushuhudia tukio hili ni kutoka hapa Masjid Muhammad, msikiti unaopatikana maeneo ya Kwanjeka ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Mimi naitwa Al Mubajjal Ilyas Ibn Shaban. Hongera sana kwa yeye ambaye umeweza kutufuatilia. Allah akulipe kila la kheri. Kwa hakika.